Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Niwakaribishe katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumatatu, wiki ya 34 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Masomo yetu tunasoma kutoka ule mwaka wa kwanza, na somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha nabii Danieli sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa sita na ule wa 8 hadi wa 10. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ile ya 21 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 4. Baada ya kuyasoma masomo hayo, ni kualike tutafakari neno hili la uzima linalotoka katika injili yetu ya leo, yaani mwinjili Luka ile sura ya 21 mstari ule wa 3 hadi ule wa 4. Na neno hili linasema hivi: Hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametoa zaidi kuliko wote, maana hao wote walitia sadaka katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo. Kusimama katika kweli na kujitoa bila kujibakiza ndiyo mfumo aupendao Kristo, hasa pale tunapoishi katika mazingira ya kubaguana kutokana na hali na historia zetu. Katika utoaji wa sadaka, mwanamke mjane anahesabiwa haki kwa tendo la kujitoa bila kujibakiza. Yesu akasema, hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote, maana hao wote walitia sadakani katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo. Mwinjili Luka ile sura ya 21 mstari ule wa 3 hadi ule wa 4. Ndugu yangu, swali ni hili. Je, ndugu yangu, umejitoa vilivyo? Ni katika kutoa bila kujibakiza tunakuwa silaha za haki. Hivyo maandiko yanatuambia, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi ile sura ya 6 mstari ule wa 13. Ndugu yangu, kuwa kile ulicho na jitoe bila kujibakiza, ndivyo apendavyo Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Injili Mathayo ile sura 20 mstari ule wa 28. Tuombe. E Yesu, nijalie neema ya kujitoa bila kujibakiza kila siku ya maisha yangu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Jumatatu njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako. Like, subscribe, comment. Lakini zaidi tuendelee kuumega mkate pamoja. Asante.